Siku ya leo tunakwenda kujifunza kwa muda huu ambao nitakuwa nao, tunakwenda kujifunza kuhusu nguvu ya ahadi. Nguvu ya ahadi. Na ziko ahadi nyingi ambazo Mungu ameahidi katika Biblia. Ziko ahadi nyingi ambazo Mungu ameahidi katika Biblia. Lakini tunapojifunza nguvu ya ahadi, nataka nikuambie, sielezi ahadi nyingine, bali ninaeleza ahadi hii ya Roho Mtakatifu. Nataka tunapoangalia kuhusu nguvu ya ahadi, tuangalie hii ahadi ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu aliahidi katika Agano la Kale, na tuone nguvu ya hii ahadi ikoje. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi wa 32 anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Hapa anazungumza juu ya kumimina roho yake juu ya wote wenye mwili, sio wachache, sio watu wawili, sio watu wanne, sio watu watano, sio watu sita, hapana, sio watu 100. Anazungumza juu ya wote wenye nini? Wenye mwili. Sema amina katika jina la Yesu. Anasema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Anasema na wana wenu waume kwa wake watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto, na vijana wataona maono. Tena itakuwa juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Naomba niishie hapa kwanza. Na tunapoangalia hili andiko, ni andiko la Agano la Kale. Yoeli tunasema ni nabii wa Kipentekosti, ni nabii ambaye alitabiri kwa habari ya Pentekosti au ujio au umwagiko wa Roho Mtakatifu. Na alipotabiri habari hizo, kabla ya hapo Roho Mtakatifu hakumwagwa kwa watu wote. Kulikuwa na watu maalum ambao walikuwa na utendaji wa Roho Mtakatifu. Aliwajilia kwa vipindi mbalimbali, aliwajilia kwa majira mbalimbali kwa ajili ya kazi maalum. Sema amina katika jina la Yesu. Kwa hiyo aliwajia manabii. Ndio maana utaona Biblia inaeleza kwa habari ya nabii kupakwa mafuta. Ilikuwa ni ishara ya kuwekwa wakfu kwa ajili ya kujiliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nabii alipakwa mafuta, lakini mtu wa pili alikuwa ni kuhani, naye alipakwa mafuta. Ilikuwa ishara ya kuwekwa wakfu kwa ajili ya kujiliwa na Roho Mtakatifu. Lakini mtu mwingine ambaye alipakwa mafuta alikuwa ni mfalme. Wafalme nao, ndio maana unaona katika Biblia inamwagiza Samsoni, Samueli anaagizwa ya kwamba chukua mafuta uweke kwenye kichupa uende ukampake mafuta Sauli ili awe mfalme. Ilikuwa ni ishara ya kuwekwa wakfu na kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yake, atamuongoza katika kulitimiza kusudi la Mungu katika maisha yake. Sema amina katika jina la Yesu. Lakini mtu wa nne ambaye alipakwa mafuta walikuwa ni waamuzi. Waamuzi walipakwa mafuta, ilikuwa ni ishara ya kuwekwa wakfu kwa ajili ya kujiliwa na Roho Mtakatifu kwa kusudi maalum. Ndio maana unaona katika Biblia unaposoma katika kile kitabu cha Waamuzi 14:19 unaona pale Samsoni, Biblia inasema Roho wa Bwana akamjilia. Manake alipomjilia Roho wa Bwana ndipo Samsoni aliweza kuyatenda yale aliyoyatenda. Haikuwa kwa sababu ya nguvu zake, ni kwa sababu alikuwa anajiliwa na Roho Mtakatifu. Sema amina katika jina la Yesu. Sasa nje ya hao, katika Agano la Kale hakukuwa na watu wengine ambao utendaji wa Roho Mtakatifu ulikuwepo kwao. Manake katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alitenda kazi na watu maalum kwa kusudi maalum. Sema amina katika jina la Yesu. Lakini katika Agano Jipya anasema nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Hazungumzi na wanawake tu, anazungumza na wote wenye mwili. Manake kama wewe ni mwenye mwili, ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Sema amina katika jina la Yesu. Hasemi kwa watumishi wa Mungu tu. Na nyakati za leo Wakristo tumepotoshwa. Ndio maana tunasifia ya kwamba mtumishi fulani ana nguvu za Mungu, Yaani mada yetu, mtumishi fulani ana nguvu za Mungu, mtumishi fulani ana nguvu za Mungu, mtumishi fulani ana nguvu za Mungu. Lakini Biblia yangu inasema mtapokea nguvu. Hazungumzi na watumishi, hazungumzi na mitume, hazungumzi na manabii, hazungumzi na wainjilisti. Anasema mtapokea nguvu. Anazungumza na watu wote, akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nguvu za Mungu sio kwa ajili ya watu maalum, kwa sababu Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya watu maalum, ni kwa ajili ya watu wote. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Kwa hiyo maana yake nguvu za Mungu ni kwa ajili ya kila Mkristo. Na ndio maana tukaangalia umuhimu wa nguvu za Mungu kwamba ni kwa ajili ya kuishi maisha ya kiroho. Tukaona umuhimu pale. Hauwezi ukaishi maisha ya kiroho kama huna nguvu za kiroho. Ndio maana kila mtu anahitaji nguvu za Mungu. Sema amina katika jina la Yesu. Kwa hiyo katika Agano Jipya, ahadi ya Mungu ni kumwaga Roho Mtakatifu juu ya wote wenye mwili. Sasa tunaposema ahadi maana yake nini? Napozungumza juu ya ahadi, ahadi maana yake ni kuaminisha mtu juu ya jambo unalotarajia kulitimiza au kulitekeleza. Kulitelekeza au kulitekeleza. Kulitekeleza, si ndivyo? Sio kulitelekeza. Ni kumwaminisha mtu juu ya jambo unalotaka kulitenda au kulitekeleza. Sema amina katika jina la Yesu. Manake kama ni ahadi, ni jambo ambalo unatakiwa kutendewa au kutekelezewa. Sema amina katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaposema ahadi ya Mungu ya Roho Mtakatifu, manake ni jambo ambalo unatakiwa utendewe na Mungu au utekelezewe na Mungu. Sasa tunaposema ahadi pia, ahadi ni nini? Ni nadhiri anayoweka mtu kwa ajili ya kutimiza jambo fulani. Tunaposema ahadi, manake ni nadhiri ambayo unaweka kwa ajili ya kulitekeleza jambo fulani. Sasa kitu gani kinaifanya ahadi iwe na nguvu? Andika, nguvu ya ahadi ni nini? Kitu gani kinaifanya ahadi iwe na nguvu? Jambo la kwanza, uaminifu wa aliyeahidi. Unajua nguvu ya ahadi inatokana na uaminifu wa yule mtu aliyeahidi. Kama mtu aliyeahidi ahadi hiyo ni mwaminifu, basi ahadi hiyo ina nguvu. Kama mtu ambaye ameahidi ahadi hiyo sio mwaminifu, hiyo ahadi ni maneno tu. Haiwi ahadi kama aliyeahidi ahadi hiyo sio mwaminifu, kwa sababu ahadi ni nadhiri yenye sharti la kutimiza au kutekelezwa. Sema amina katika jina la Yesu. Kwa hiyo katika Hesabu sura ya 23 ule mstari wa 19 anasema Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hata lifikiriza. Manake anachozungumza ni nini? Kwamba kama Mungu ameahidi atatenda katika jina la Yesu. Kama Mungu ameahidi manake atatimiza. Kwa nini? Kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni deni, lakini ahadi za Mungu sio deni. Ahadi za Mungu ni kweli. Lile jambo aliloahidi juu ya maisha yako lazima atimize katika jina la Yesu. Haijalishi ni kwa muda gani, lakini lazima litimie katika jina la Yesu. Alimwahidi Ibrahimu ya kwamba atampa mtoto. Ibrahimu akasubiri mwaka wa kwanza mpaka baada ya miaka 10, mke wake akadhani ya kwamba Mungu amesahau kutimiza ahadi yake, lakini kumbe Mungu anatenda kwa majira yake, lakini ahadi zake ni kweli. Sema amina katika jina la Yesu. Ahadi za Mungu ni kweli. Kwa hiyo kama Mungu amekuahidi jambo, lazima litimie katika maisha yako, na ametuahidi ahadi ya Roho Mtakatifu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 1 anasema kama sisi hatuamini, yeye hudumu kwa kuaminiwa. Kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Manake Mungu kuacha kuwa mwaminifu ni sawa na kujikataa yeye mwenyewe. Kati ya mambo ambayo Mungu hawezi. Tunaamini Mungu anaweza mambo yote. Wangapi wanaamini Mungu anaweza mambo yote? Nyosha mkono juu.
Nyosha mkono juu. Hey, watu wanaamini Mungu anaweza kufanya mambo yote. Kwa hiyo hata kusema uongo Mungu anaweza. Ni kweli anaweza mambo yote, lakini hawezi kusema uongo. Hawezi kusema uongo. Ahadi zake ni kweli. Aliloliahidi atatenda. Kwa hiyo kama ulikuwa unaamini yote yanawezekana, hawezi kutenda uongo, hawezi kusema uongo. Anasema yeye si mwanadamu hata afanye nini? Aseme uongo. Sema amina katika jina la Yesu. Manake ahadi zake ni kweli. Ndio maana Biblia inasema katika Habakuki sura ya 2 mstari wa 3, anasema ndoto hii ni kwa wakati uliofikiriwa. Anasema haitasema uongo, ijapo kawia ingoje, kwa sababu inafanya haraka kuutimiliza mwito wake. Manake nini? Mungu hawezi kusema uongo. Sema amina katika jina la Yesu. Jambo la pili linalosababisha ahadi iwe na nguvu ni uweza wa aliyeahidi. Aliyeahidi anaweza yote. Anaposema nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili, manake anayezungumza ni Mungu mwenye uweza wote, ni Mungu mwenye nguvu zote, ni Mungu mwenye mamlaka yote, ni Mungu anayesema dunia na vyote viujazavyo ni mali yake, ni Mungu aliyefanya kila kitu, dunia na vyote viijazavyo. Sema amina katika jina la Yesu. Nilikuwa nazungumza asubuhi, kuna mtu mmoja aliahidi akasema nitapeleka bahari Zanzibar, nitapeleka bahari Dodoma. Watu wanashangilia. Alafu akasema shule zote za sekondari na shule za msingi watakula ubwabwa. Watu wanashangilia. Sasa nikamwangalia nikasema kwa kuongea anaweza, lakini uwezo wa kufanya hayo anayofanya sidhani kama anaweza. Kwa hiyo uaminifu wa Mungu unategemeana na uwezo wa Mungu uliye naye, kwa sababu Mungu ni muweza. Hakuna jambo linaloshindikana kwake. Itachelewa tu kutimia, lakini litatimia katika jina la Yesu. Litachelewa tu kutimia, yani utachelewa tu kula, lakini hautalala na njaa. Sema amina katika jina la Yesu, kwa sababu aliyeahidi anaweza mambo yote. Kwa kuwa tunamwamini Bwana aliyeahidi juu ya maisha yetu, acha tushikamane na huyu Mungu, kwa sababu ni Mungu anayeweza yote. Sema amina katika jina la Yesu. Ayubu aliweza kushikamana na Mungu kwa sababu Ayubu aliamini ya kwamba Mungu ni muweza wa mambo yote. Akasema, ninajua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, hata pasipo mwili huu bado nitamuona Bwana. Ndio maana tunamuona Daudi anasema, nitamuona Bwana katika nchi ya walio hai, nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Maanake ujasiri aliyokuwa nao ni kwa sababu alitambua uweza wa mtu aliyeahidi. Tukitambua uweza wa Mungu tuliye naye, tutaamini ahadi zake, tutaamini ahadi zake kwamba hakuna jambo ambalo hawezi kufanya. Tatizo ni muda tu. Hey! Mungu akamwambia Yusufu kwa habari ya ile ndoto, ikatimia baada ya miaka 13, si ndivyo? Mungu alimpa Ibrahimu ahadi ya mtoto, ikatimia, ikutimia? Ilitimia baada ya miaka 25. Tatizo ni muda. Alimwambia Musa kwa habari ya kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Sasa Musa alienda kabla ya wakati, akaanza kujipa majukumu kabla ya wakati, muda wake ulikuwa hujafika. Lakini baada ya miaka 40 ilipopita, tunaona Musa akiwa katika lile jambo ambalo Bwana alimwambia. Nataka nikwambie litatimia, tatizo ni muda tu. Ndio maana anasema hii ndoto itatimia, ijapo kawia ingoje, lakini anasema haitakawia, itafanya mwisho, itafanya hakika kuutimiliza mwisho wake. Sema amina katika jina la Yesu. Ikiwa tunaamini ya kwamba aliyeahidi ni mwaminifu, tutazishika ahadi zake. Ametuahidi ahadi ya Roho Mtakatifu. Anasema nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa kwa nini tunahitaji ahadi ya Roho Mtakatifu? Jambo la kwanza, pasipo Roho Mtakatifu Ukristo ni mkavu usio na mabadiliko. Yaani pasipo Roho Mtakatifu Ukristo unakuwa mkavu sana, mkame, usio na mabadiliko.
Kwa sababu tunaona katika Biblia yule yule Petro aliyemkana Yesu mara tatu, alipojaa Roho Mtakatifu akasimama ile siku ya Pentekoste akahubiri kwa ujasiri. Aliyemkana Yesu mbele ya watu wachache akasimama mbele ya watu wengi kwa ujasiri. Kilichobadilisha maisha ya Petro aliyekuwa mwoga, aliyekuwa anasema Yesu nitapigana pamoja na wewe, lakini akamkimbia. Kilichobadilisha maisha ya Petro ilikuwa ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuja ndani yake. Jamani, Bwana asifiwe. Mkristo asiyekuwa na Roho Mtakatifu ni Mkristo asiyekuwa na mabadiliko ya kiroho, kwa sababu hata tunda la Roho, upendo, uvumilivu, utu wema na kiasi, vinazalishwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema tunda, maana yake ni product, ni kitu ambacho kinatokana na Roho Mtakatifu kuwa ndani yako. Sema amina katika jina la Yesu. Na ndio maana sikubali mtu uishie tu kunena kwa lugha alafu tusione mabadiliko katika tabia yako. Mimi ninachojua Ukristo, Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako anabadilisha hata tabia. Unajua mchungaji, kuna kipindi tulijifunza mambo ya kina sanguine, kina melancholy, kina choleric, kina phlegmatic. Labda mimi kabla ya kuokoka yalijulikana vizuri, ila saizi nimevurugwa. Yani najiangaliaga naona sijui niko wapi. Hey, ni kweli zipo hizo, lakini kuna muda naona kama ulikuwa na kidomodomo, Roho Mtakatifu kuna roho ya hekima inaingia ndani yako, kuna roho ya kiasi inaingia ndani yako, kuna roho ya utulivu inaingia ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu lazima akiingia ndani yako abadilishe tabia. Ndio maana Biblia inasema Sauli aliambiwa ya kwamba Roho wa Mungu atakujilia nawe utakuwa mtu mwingine. Haiwezekani uwe na Roho wa Mungu alafu ubaki kuwa mtu yule yule. Lazima kuwe na mabadiliko ya kitabia. Sema amina katika jina la Yesu. Jambo la pili, bidii yako, bidii yetu itatuchosha. Pasipokuwa na Roho Mtakatifu, bidii yetu itatuchosha. Yaani huduma itakuwa inatuchosha, uimbaji utakuwa unatuchosha, ibada zitakuwa zinatuchosha, kila kitu kitakuwa ni cha kuchosha. Kwa nini? Kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu. Manini? Manake wasianze kazi bila kuwa na Roho Mtakatifu. Manake watachoka bila kuwa na Roho Mtakatifu, wataishia njiani bila kuwa na Roho Mtakatifu, watakata tamaa bila kuwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana akawaambia msiondoke wapi? Yerusalemu. Sema amina katika jina la Yesu. Lakini jambo la tatu, hakuna ushirika wowote na Mungu. Yaani Roho Mtakatifu ndiye Roho anayekufanya uwe na ushirika na Mungu. Ndio maana Biblia inasema na ushirika wetu ni pamoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maanake ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako ndio kitu kitakachokufanya udumu katika ushirika. Ndio maana Biblia inasema katika Warumi 8:16 anasema walio na Roho wa Mungu hao ndio watoto wa Mungu. Maanake ushirika wako na Mungu unazalishwa na Roho Mtakatifu, na kimsingi Roho Mtakatifu ndiye anayetuzaa mara ya pili. Ndio Roho anayetuzaa mara ya pili. Ndio maana Nicodemus aliambiwa ya kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Akasema atawezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Yesu akamwambia kwamba anazaliwa kwa maji na kwa Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetuzaa tena kwa mara ya pili, ndiye anayetufanya tuwe na ushirika na Mungu. Sema amina katika jina la Yesu. Sasa ngoja niende. Kwa nini wengi hawapokei ahadi ya Roho Mtakatifu? Niende moja kwa moja. Kwa nini watu wengi hawapokei ahadi ya Roho Mtakatifu? Nimeenda mbali zaidi, nikasema hii ahadi sio kwa ajili ya watu fulani. Hii ahadi sio kwa ajili tu ya watumishi wa Mungu. Hii ahadi sio tu kwa ajili ya makundi makundi fulani. Ndio maana ukisoma katika Matendo ya Mitume, in fact sio Matendo ya Mitume, ni matendo ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu hayakuwa tu matendo ya mitume, kuna wengine mle walitenda matendo makubwa hawakuwa hata mitume. Tunaona habari za Filipo ambaye alikuwa ni shemasi. Tunaona habari za nani? Stefano, ambaye alikuwa mwinjilisti naye shemasi. Walifanya mambo ya ajabu. Tunaona Filipo alikuwa na mabinti wanne ambao Biblia inasema walikuwa mabikira wakitabiri. Maana yake nini? Yalikuwa sio tu matendo ya mitume, yalikuwa ni matendo ya Roho Mtakatifu kupitia watu mbalimbali. Hata waumini wa kawaida waliweza kufanya maajabu. Sema amina katika jina la Yesu. Nyakati za leo Jambo likiwa zito tunakata rufaa kwa mchungaji. Tunaweza tukakemea pepo, vijana tukakemea pepo, tukamkamata huyo mtu, kwa sababu nguvu za kiroho zinakuwa hazipo. Huyo mtu atakamatwa shingo, wengine watakamata tumbo, wengine watakamata miguu. Kamata kweli kweli huyo mtu kwa nguvu za kibinadamu. Baada hapo, pamoja na kutotoka, tunakata rufaa, tunaenda kwa mchungaji kwamba baba mchungaji, limeshindikanika, tunakata rufaa. Lakini nataka nikwambie, nguvu za Mungu inatakiwa zitende kazi kwa watu wote. Sema amina katika jina la Yesu. Haziko kwa ajili ya makundi maalum. Ndio maana Biblia inasema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Hajasema zitaambatana na mitume na manabii, hapana. Anasema ishara hizi zitaambatana na wale waliomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wataweka mikono juu ya wagonjwa. Hazungumzi wachungaji, anazungumza waaminio. Sema amina katika jina la Yesu. Usisubirie tu kwamba eti mchungaji ndo aje aweke mkono. Na wewe hapo unatakiwa uweke mikono juu ya wagonjwa wapate afya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini watu wengi hawapokei ahadi ya Roho Mtakatifu? Kwanza, Roho Mtakatifu kueleweka vibaya. Roho Mtakatifu ameeleweka vibaya kwa watu wengi sana. Roho Mtakatifu hajaeleweka vizuri kwa watu wengi. Watu wengi Roho Mtakatifu ameeleweka vibaya. Watu wanamuona Roho Mtakatifu kama nguvu fulani au ushawishi fulani au kamzuka fulani au kaupepo fulani kanakopita, lakini anashindwa kujua kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi. Yaani tunaweza tukasema Roho Mtakatifu ni kama mtu vile. Unajua nafsi ni kama mtu vile. Yaani manake huyu Roho Mtakatifu tunasema kama ni nafsi, sio tu ka nguvu fulani au ka ushawishi fulani. Roho Mtakatifu ni nafsi, ni Mungu kabisa. Na kuna tabia zinazoonyesha Roho Mtakatifu ni nafsi. Tabia ya kwanza ni kwamba ana akili. Warumi 8:27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo. Aijua nia ya Roho ilivyo. Manake Roho Mtakatifu anaufahamu, anajua hata kinachoendelea hapa, anajua hata kilichopo ndani ya moyo wako, anajua, yani anaufahamu. Sema amina katika jina la Yesu. Lakini tabia ya pili ni kwamba ana utashi, yani ana utashi au maamuzi. Wakorinto wa kwanza 12:11 anasema, lakini kazi hizi zote huzitenda huyo mmoja, yeye yule yule akimgawia kila mmoja kama apendavyo. Manake Roho Mtakatifu ana maamuzi, anaweza akakutumia kama upendavyo. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu hatutumii watu wa nyakati hizi kama apendavyo? Manake nini? Umemruhusu kwa kiwango gani atende kazi ndani yako na kupitia wewe? Yaani manake kuna Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani yako na kutenda kazi kupitia wewe. Ndio maana Biblia inasema kwa mikono ya manabii ishara zilitendeka. Yaani maanake Roho Mtakatifu asiishie tu kutenda kazi ndani yako, lakini kupitia wewe pia atende mambo. Sema amina katika jina la Yesu. Atende kazi ndani yako na kupitia wewe. Lakini ana hisia kama vile upendo, furaha. Warumi 10:30 anasema, ndugu zangu na wasii Bwana wetu Yesu Kristo kwa upendo wa Roho. Manake kuna ule upendo ambao unahitajika kuwepo kanisani, sio kwa sababu kanisa lina kikoba, sio kwa sababu kanisa linasaidia sana watu wakati wa matatizo, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu anatujaza upendo, na hayo mambo yote tunayoyafanya sio kwa upendeleo, bali ni kwa upendo wa Roho Mtakatifu. Ninawaombea katika jina la Yesu, Bwana akalijaze roho ya upendo kanisa hili katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa upendo. Lakini jambo lingine, anafariji. Tabia nyingine anafariji. Matendo ya Mitume 9:31 anasema, basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote, Galilaya na hata Samaria, likajengwa likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na katika faraja ya Roho Mtakatifu. Sema amina katika jina la Yesu. Yaani kuna faraja ambayo mtu mwingine hawezi akakupa. Kuna faraja ambayo Roho Mtakatifu tu ndiye anayeweza akakupa. Kuna wakati mwingine hata pole huwa haisaidii. Kuna wakati mwingine hata watu wanapokuambia Jipe moyo, unawaambia kabisa hao hawajui ninayoyapitia, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayetoa faraja ambayo sisi wachungaji hatuwezi kutoa, anayetoa faraja ambayo wazazi wako hawawezi kutoa. Sema amina katika jina la Yesu. Biblia inasema akalifariji kanisa kwa faraja ya Roho Mtakatifu. Sema amina. Ni faraja ambayo haitokani na vitu, ni faraja ambayo haitokani na kwamba umekula ugali. Ni ile faraja waliokuwa nayo Paulo na Sila gerezani. Wamepigwa bakora, wamechubuliwa, wanatoa damu, lakini bado walimsifu Bwana. Ni faraja aliyokuwa nayo Paulo akiwa gerezani, anaandika kitabu cha Wafilipi, furahini katika Bwana, na tena anasema furahini. Hii haikuwa furaha ya ugali, ilikuwa ni furaha ya Bwana. Sema amina katika jina la Yesu. Ndio maana nikawaambia kwamba hatuna furaha kwa sababu maisha ni mazuri, tuna furaha kwa sababu Mungu ni mzuri. Hata kama mambo sio mazuri, hata kama mambo hayajaenda sawa, nitakuja hapa mbele nitamsifu Bwana. Kama kuna mtu unajua ukimwona hapa anamsifu Bwana, baadaye mkitoka hebu muulize, mwambie ndugu yangu, hivi umetendewa na nini? Ikiwa hajatendewa lolote, anamsifu tu Bwana kwa sababu ya furaha ya Bwana. Hebu mwambie ndugu yangu, wewe umekuwa kiroho, wewe umekomaa. Yaani hamna chochote kile ulichotendewa, lakini bado umesimama hapa mbele unasema luwe luwe luwe. Yaani hujatendewa chochote, lakini bado unamsifu Bwana. Wengi wanamsifu Mungu anapowatendea vitu, wengi wanamsifu Mungu anapowafanyia vitu, lakini tunaona Paulo na Sila wako gerezani, wako katikati ya mateso, lakini bado wanamsifu Bwana. Ndio maana yule mwimbaji akasema, nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni. Haleluya ni wimbo wa majira yote. Tuwe katika njaa, tuwe katika shida, bado tutamsifu huyu Bwana kwa sababu ya faraja na furaha ya Roho Mtakatifu. Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya. Roho Mtakatifu anazungumza. Tabia nyingine anazungumza. Waibrania 3:7 anasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, kama anenavyo Roho Mtakatifu, kama anenavyo, ananena. Hakikisha Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Kati ya kitu ambacho kanisa tunakihitaji ni sauti ya Roho Mtakatifu ndani yetu, sauti ya Roho Mtakatifu ndani yako. Biblia inasema walipokuwa katika kuomba, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya ile kazi niliyowaitia. Sema amina katika jina la Yesu. Manake katika kanisa, usalama wa kanisa ni pale ambapo kutakuwa na sauti ya Mungu ndani ya kanisa. Kanisa kama hatutakuwa na sauti ya Mungu ndani ya kanisa, hatuko salama. Katika maisha yako tamani kusikia Roho Mtakatifu akisema, kwa sababu Roho Mtakatifu anazungumza na anataka kuwa na mahusiano na wewe. Ndio maana kuna mtu akaandika kitabu anasema Good Morning Holy Spirit. Yaani anaonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni mtu ambaye unaweza hata kusalimiana naye, ni mtu ambaye unaweza kuhusiana naye. Alafu kingine anasema welcome Holy Spirit, maanake karibu Roho Mtakatifu, karibu tuzungumze, karibu tuhusiane. Maanake hizi taarifa za kumjua Roho Mtakatifu kama nafsi zitaongeza kiwango chako wewe cha mahusiano. Nataka nikwambie, hauwezi ukaboresha mahusiano na mtu usiyemjua, na hauwezi ukatembea na Mungu usiyemjua. Kiwango cha kumjua Roho Mtakatifu kitaamua utembee na Roho Mtakatifu kwa kiwango gani. Sema amina katika jina la Yesu. Lakini Roho Mtakatifu anaweza kuhuzunishwa, anaweza kuhuzunishwa. Ile Waefeso 4:30 anasema tusimhuzunishe Roho Mtakatifu. Unatenda dhambi, anaugua ndani yako, unaendelea kutenda, unaendelea, anahuzunika, mwishoni atazimika. Lakini Roho Mtakatifu anaweza kupingwa, anaweza kupingwa. Katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 51 anasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama vile baba zenu walivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili linalosababisha watu wengi wasipokee ahadi ya Roho Mtakatifu ni kutojua ahadi. Ni kutojua hii ahadi kwamba ni ahadi kwa ajili ya watu wote. Paulo anawauliza katika Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 6, anawaambia, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wanasema hata habari zake hatujui. Ikabidi Paulo awafundishe pale, Biblia haijasema. Lakini baada ya hapo mstari wa 6 inasema Paulo akawaombea wote wakajaa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo ahadi ya kunena kwa lugha sio kwa ajili ya watumishi wa Mungu, ni kwa ajili ya kila Mkristo. Ningetamani tungekuwa na muda tungeangalia maombi ya kunena kwa lugha yalivyo muhimu katika kanisa. Tungeangalia umuhimu wa kunena Kwa lugha, lakini nataka niseme ni ahadi kwa watu wote. Kutoijua ahadi hii kumesababisha watu wengi wasitembee katika ahadi au katika nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya ahadi, kitu kitakachosababisha upokee ahadi ni kuijua ahadi. Jamani, Bwana asifiwe. Danieli kwa kusoma vitabu akajua kwamba inatakiwa wakae miaka 70 tu. Hapana, akasema hapana, lazima tutoke. Manake asingejua wangeendelea kukaa. Jambo la tatu, kujiona haustahili. Kuna watu hawapokei Roho Mtakatifu kwa sababu wanajiona kama hawastahili. Wanajiona kama ni wenye dhambi sana. Wanajiona ni kwamba hawajamjua Mungu sana. Wanajiona hawastahili. Nataka nikwambie unastahili, ni kwa ajili ya watu wote. Anasema nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye nini? Wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, kukosa kiu na njaa ya mambo ya Mungu. Kukosa kiu na njaa ya mambo ya Mungu. Kukosa kiu na njaa ya mambo ya Mungu. Biblia inasema kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu. Unajua kiu ya Mungu itaamua vipaumbele vyako. Utakunywa kulingana na kiu ulionayo. Sema amina katika jina la Yesu. Yaani utakunywa kulingana na kiu ulionayo. Ndio maana Yesu anasema mwenye kiu aje anywe maji, naye hataona kiu tena. Manake kiu ya Mungu ndiyo itakayoamua hata kiwango cha kumtafuta Mungu. Yaani kumtafuta kwako Mungu kunategemeana na ile kiu iliyoko ndani yako. Ndio maana mimi sielewi eti tuanze kutafutana, mbona huonekani kwenye chama, mbona huonekani ibadani, mbona huonekani kwenye mambo fulani. Nataka nikwambie, ukiwa na kiu ndani yako, ukiwa na kiu ndani yako utapatikana. Kiu itakufanya utafute, njaa itakufanya utafute. Sema amina katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukiwa na kiu, ukiwa na njaa, ndio itaamua kiwango cha wewe kumtafuta Mungu. Sema amina katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona walio na kiu ndio wanajazwa Roho Mtakatifu. Walio na kiu, walio na kiu, hata leo yuko tayari kuwajaza walio na kiu. Naomba usimame mahali pale ulipo. Mahali pale ulipo simama. Tungetamani kuhubiriana habari za mafanikio au habari zingine, lakini kuhusu ahadi hii, aliyeahidi ni mwaminifu na alitimiza ahadi katika siku ya Pentekosti na ameendelea kutimiza katika nyakati mbalimbali. Kama praise team tunaweza tukaja hapa mbele. Watu wachache tunaweza tukaja hapa mbele kwa dakika chache sana. Mimi nina dakika 2 tu au 3. Hebu sema maneno machache kwa habari ya Roho Mtakatifu. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Unijaze, nijaze. Mwambie Bwana, Roho Mtakatifu, uniweke, niweke karibu
nawe.
Mwambie Yesu,
Yesu,
nirejeshe furaha ya
wokovu.
Bwana, Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Unijaze, nijaze Roho. Hebu jiachilie, mwambie Bwana, ninakuhitaji, nina kiu na wewe, niweke karibu. Mwambie Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu, nirejeshe furaha ya wokovu.
Maombi nataka uombe. Mwambie Mungu akupe kiu, akupe kiu ya kumtaka yeye. Ninaona watu wengi tunakosa kiu na mambo ya Mungu. Hebu mwambie Bwana akupe kiu. Omba hapo, mwambie Bwana nipe kiu. Niwe na kiu na wewe Bwana. Niwe na kiu, maana umesema walio na kiu ndio unawajaza. Mwambie Bwana aumbe kiu ndani yako. Uwe na kiu na mambo ya Mungu. Uwe na kiu na Roho Mtakatifu. Uwe na kiu ya maombi. Uwe na kiu ya ibada. Uwe na kiu ya kumtolea Mungu. Uwe na kiu ya kufanya kazi ya Mungu. Rama kadia na mando rokoya. Rapaka diamando rokoya. Katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya vijana hawa. E Bwana, achilia kiu ya utumishi ndani yao. Achilia kiu ya utumishi ndani yao. Achilia shauku ndani yako katika jina la Yesu, wakawe na shauku na mambo ya Mungu. Rapa karia na mando roko jita na manda rakoya rapa karia na mando. Hebu mwambie Bwana aumbe kiu ndani yako, aumbe kiu ndani yako, aumbe kiu ndani yako. Uwe na kiu na mambo ya Mungu, uwe na kiu na Roho Mtakatifu, uwe na kiu ya matendo makubwa ya Bwana, uwe na kiu ya kuwa na ushirika na huyu Roho Mtakatifu, uwe na kiu na hii ahadi ya Mungu. Mwambie Bwana, nina kiu na ahadi zako, nataka zitimie ndani ya maisha yangu, nataka zitimie katika kanisa letu. Rapa karia na mando roko.
Jiachilie mbele za Bwana sasa. Jiachilie mbele za Bwana asubuhi ya mchana wa leo. Mwambie Bwana, ninakuhitaji, nijaze na Roho wako Mtakatifu. Hebu achia, jiachie, jiachie, jiachie. Haleluya. Roho Mtakatifu, hudumia watu wako mchana wa leo. Tembelea kusanyiko Bwana, hakika tunakuhitaji. Umesema kila mwenye kiu aje kwangu anywe. Tunatamani kuona ukuu wako katika maisha yetu. Tunatamani kuishi maisha yaliyobadilika. Tunatamani kuishi maisha yenye ushuhuda. Tunatamani kuona nguvu zako katika maisha yetu. Tunatamani kuiona baraka yako Yesu. Bwana, funika watu wako, funika mama huyu, funika baba huyu. Hebu jiachie mbele za Bwana sahihi. Sema neno kutoka katika kinywa chako. Sema neno kutoka katika vilindi vya moyo wako. Mwambie Yesu, ninakupenda. Mwambie Yesu, nahitaji nguvu za Roho wako Mtakatifu. Mwambie Yesu, nijaze sasa na Roho wako. Oh, yuko hapa, yeye ni mwaminifu. Ahadi zake ni za kweli. Uaminifu wake haupungui usiku wala mchana. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Mungu wa pendo atupendaye. Katika jina la Yesu pokea. Katika jina la Yesu tembelewa na nguvu zilizo juu. Katika jina la Yesu tembelewa na nguvu zitokazo juu. Uweza wa mwana wa Mungu kufunike leo na kukuinua. Haleluya. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Orika sambaraba kosokoria. Shimbiribika sanda rika saka pibibikasia. Roho wa uzima tembea, Roho wa rehema, Roho wa neema. Shuka Bwana, shuka sasa, shuka mfalme, shuka katikati ya kanisa lako na kila mmoja katikati ya watu wako Bwana. Hakutana na wewe kule nyumbani kwake, hakutana na wewe katika biashara yake, hakutana na wewe katika kazi yake, hakutana na wewe katika masomo yake, hakutana na wewe mchana, hakutana na wewe usiku, hakutana na wewe kila mahali alipo. Weza na nguvu zako Mwenyezi vikatembee katikati yake. Bwana wa utukufu, asante. Bwana wa mamlaka, asante. Katika jina la Yesu, Bwana wa uzima. Mpigie Yesu makofi ya shukrani. Mwambie Bwana asante, wastahili sifa. In Jesus name we pray. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen.